Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
What's up everyone? Karibu sana ndani ya Sports Update ya Kwetu PMTV. Tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha yale ambayo yanaendelea kwenye jiji la kimichezo ukiwa na mimi Justa Julius, na mpaka sasa hivi taarifa ambazo zinaendelea mjini kwenye mitandao ya kijamii kule kunako Instagram na sehemu tofauti tofauti ambazo watu sasa hivi tumekuwa tukikutana na kujadili mambo mawili matatu zinahusiana na klabu ya Simba, na kwa sababu dirisha dogo linaelekea kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, basi Simba tayari imeanza kuhakikisha inapeleka maombi kulia na kushoto, mbele na nyuma, ili pale dirisha itakapofunguliwa tu basi wawe tayari wana listi yao ambayo ipo kamili kwa ajili ya kuingiza kwenye mfumo wa TFF. Na mpaka sasa hivi taarifa ambazo zinaendelea na zinazoendelea hapa mjini ni kwamba tayari mazungumzo yanaenda vizuri kwa mchezaji Ladack Chasambi, mchezaji huyu ambaye amekuwa akihudumu katika klabu ya Mtibwa Sugar. Msimu uliopita tu alipanda akitokea timu ya vijana umri wa miaka 20, ambapo utakumbuka alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri na aliibuka pia mchezaji bora kwa michuano ile ya under 20. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye ligi pia Ladack anaendelea kufanya vizuri, Chasambi anaendelea kufanya vizuri. Mpaka sasa ana goli moja kwenye rekodi zake akiwa na asisti tatu hivi sasa tunavyozungumza. Kwa maana hiyo Simba wamemuona Chasambi kuhakikisha kwamba lile eneo la mbele pale, lile eneo ambalo tunamwona Kibu, tunamwona Firi, tunamuona kina Baleke kule, basi anaenda kuongezwa mchezaji mmoja Chasambi. Ni replacement inaenda kufanyika au ni ongezo tu kwa ajili ya kuhakikisha Simba inaendelea kujiimarisha especially kwenye hii michuano ambayo ipo ya ligi ya mabingwa, lakini vile vile kwenye ligi hapa nyumbani. Tunaizungumza Simba ambayo mpaka sasa hivi iko nafasi ya tatu ikiwa na alama zake 19 kwenye michezo 8 iliyocheza. Wa kwanza akiwa Young Africans lakini akiwa na michezo 9, wa pili akiwa Azam lakini kwa upande wake akiwa na michezo 10. Nikukumbushe tu kwamba huu utakuwa ni usajili wa kwanza kwa kocha Benchikha tangu akabidhiwe timu, na dirisha hili dogo ndio dirisha pekee kwake yeye kwa kipindi hiki cha sasa hivi ambako Simba ikiwa na malalamiko mengi sana, Simba ikiwa haipo form, haipo kwenye form nzuri. Kwa maana hiyo Benchikha amekabidhiwa hii mikoba ya kwamba hili dirisha dogo, kwa sababu wewe tayari upo na sisi kwenye kikosi, basi tunaomba ukahakikishe Simba ambayo inakuja kurudi tena uwanjani baada ya dirisha dogo, basi iwe na wachezaji ambao wameenda kuongeza nguvu kwenye kikosi Simba. Lakini wewe kwa maoni yako sasa, kwa namna ambavyo tumemtazama Chasambi kwenye mechi tofauti tofauti akihudumu na Mtibwa Sugar ambao mpaka sasa hivi Mtibwa ipo nafasi ya mwisho kabisa kwenye ligi ikiwa na alama 5 pekee. Sasa wewe ulivyomuona Chasambi, unadhani nafasi yake ipo kwenye kikosi cha Simba? Na kama ipo, je, yeah, nafasi ya Kibu Denis inakuwaje pale kwenye kikosi? Na kama je, nafasi ya Kibu ipo, wanaenda kusimama wawili au nani anaenda kumpisha mwenzie? Yes, tuandikie maoni hapo chini alafu nami nitakuja kupitia moja baada nyingine. Lakini niendelee kukumbusha kwamba PM Bets promotions zinaendelea, Royal Sports pamoja na Royal Win zinaendelea kwa sasa hivi. Kwenye Royal Sports, kwenye kubashiri mechi, kwenye kutengeneza mikeka, pikipiki zinatoka kila wiki. Kwa hiyo unavyoendelea kubashiri, unavyoendelea kushinda, ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda pesa pamoja na pikipiki, na hii inakuwa ni nje kabisa ya ile pesa yako ambayo unakuwa umeipata kupitia mkeka wako. Lakini vile vile kwenye promotion ya Royal Win huku sasa, kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, huku nako kuna vitu vizuri. Gari sasa hivi zinatoka Harrier, lakini vile vile X-Trail zipo kwenye mfumo zinakungojea wewe tu kwenda kucheza mchezo wa kasino ili uweze kujihakikishia unaondoka na hizi zawadi. Pesa pia zinatoka. Hizi ni zawadi za kila siku, yani kila siku itopo leo kuna watu wanashinda magari, kuna watu wanashinda pesa kupitia PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius. Bye.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.